Jioni njema popote pale ulipo na karibu kwenye NenoLaHimizo jioni ya leo, kipenda neno la mavuno. Jina langu ni BensonMwanza, ikiwa ni Jumatano ya maabudu. Acha tuende moja kwa moja kwenye NenoLaHimizo na nasoma kwenye kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 5, masura ya 5, kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 10, lakini kuna mistari ambayo sitasoma, nitaruka. Kwa wakati wako utaweza kujisomea. Inaanza na hivi: na hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Mstari wa 3, wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Unapoendelea kusoma pale unaona Musa na Haruni vile wanaendelea kuzungumza na Farao. Tunapoenda mstari wa 7 inasema hivi: msiwape watu tena majani ya kufanyia matofali kama mlivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe. Lakini hesabu ya matofali waliokuwa wakifanya tokea hapo wawekeeni hiyo hiyo, msipunguze hata kidogo, kwa maana ni wavivu hao. Kwa hiyo wanapiga kelele wakisema, tupe ruhusa twende kumtolea Mungu wetu dhabihu. Msikilizaji na mtazamaji, unaona huyu ni Farao, na pale mfalme wa Misri na ambaye aliendewa na Musa na Haruni, na pale Mungu ndo alikuwa ametuma Musa kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Ni baada ya wana wa Israeli kuweza kumlilia Mungu, na Mungu akasikia kilio chao na akaamua kwenda kuwaokoa kama watoto wake. Na hapa unaona anamtuma Musa, na kuna jambo moja hapa anamtuma Musa kwa Farao, anamwambia enda mwambie Farao awaachilie wana wangu ama watoto wangu ama watu wangu ili waende wakaniabudu. Na unaona hapa unatumia terms mbalimbali. Kuna kumtolea Mungu, kumfanyia Mungu sikukuu jangwani, kuna mtolea Mungu dhabihu jangwani, lakini kuu ni kwamba Mungu alitaka watu wake waachiliwe huru ili waende wakamwabudu. Na hapa unaona Farao anapotambua lile, kuna jambo moja anafanya. Anaona kana kwamba wana wa Israeli wamekuwa wengi katika nchi ya Misri, na hivyo ili wasipate ruhusa ya kwenda kumwabudu Mungu wao, na ili kupata ruhusa na pia kupata nafasi ya kusikiliza Musa na Haruni, Farao anasema waongezewe kazi maradufu. Na ili neno lake Mwenyezi Mungu jioni ya leo, na kuna mambo mawili matatu tunajifunza kutoka hapa. Na unapokisoma hichi kifungu, Farao anasimamia upande wa shetani, na unaona Musa anakuja kama mtumishi wa Mungu na Haruni, na Mungu anataka watoto wake waachiliwe. Na pale ilikuwa agano kwake kwa Ibrahimu kwamba wataenda katika nchi ya utumwa, na baada ya miaka 400 ataweza kuweza kuwakomboa na kuwafanya na kuwaondoa katika ile nchi ya utumwa. Na hapo unaona Farao wakati unapofika hakutaka hilo lifanyike, anakuwa kizuizi. Na pale unaona pia anasema waongezewe kazi maradufu, na ili wasipate nafasi ya kuwasikiliza Musa na Haruni, wasipate nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu. Na pale unaona Musa anasisitiza lile jambo na anamtaka Farao kuwaachilia wana wa Mungu, na Farao naye anawaongezea kazi maradufu. Mara ni nyingi tunayoishi katika ya maisha, na utapata kila wakati shetani anatumia mbinu zote kuzuia watu wa Mungu kumwabudu, na ndio sababu anatumia mbinu zote kutuzuia sisi ili tusiishi maisha ya kumpendeza Mungu, maana maabudu yanahusu maisha yetu na jinsi tunahusiana na Mungu wetu. Na utaona shetani anatumia mbinu za kila aina kuhakikisha ya kwamba anakuzuia wewe ili usimwabudu Mungu kwa roho na kweli, ili usimtumikie Mungu. Na unaona mfano mzuri ni Farao, anasema wana wa Israeli Waongezwe kazi maradufu na ili wasipate hiyo nafasi. Lakini cha muhimu ni kwamba mpango wa Mungu hauwezi ukazuiliwa na yeyote. Mpango wa Mungu hauwezi ukatibuliwa na yeyote. Na unaona hata wakati Mungu anamtuma Musa, anamwambia ninajua Farao hatakubali, ninajua Farao nitaufanya moyo wake kuwa mgumu. Na ili kwa sababu gani? Umeona pale tumeona Farao akiuliza, huyu Mungu ni nani? Mimi simjui, hivyo siwezi nikawaachilia wana wa Israeli. Na unaona pale Farao anakuwa na moyo mgumu, na pale Mungu alikuwa amemwambia Musa, kamwambie Farao kwamba Waisraeli ni mtoto wangu wa kwanza, na hivyo akiendelea kukataa na yeye, nami nitaangamiza wana wa kwanza katika nchi ya Misri, akiwemo mtoto wa kwanza wa mfalme. Na hilo msikilizaji, unaposoma unaelewa lilikuja kutimia. Lakini leo hii nataka tuangalie hizi mbinu na ambazo shetani huzitumia kutuzuia kumwabudu Mungu. Na hivyo ni muhimu na hata zaidi kwa kila mmoja wetu kuwa makini kutambua hizi mbinu na tusiweze kutegwa, kwa sababu mfano mzuri utapata nyakati nyingi tuko na shughuli nyingi mpaka nafasi ya kwenda mbele za Mungu hatuna. Unapata hata kazi tuko nazo nyingi, yaani tuko busy, hatuna wakati wa Mungu. Na hii imekuwa ni mtego ama umekuwa mtego wake shetani kuwazuia wana wa Mungu wasimuelewe. Hata unapookoka anahakikisha anatumia mbinu zote kukuzuia ili usiafikie lengo la Mungu katika maisha haya na ambayo unayoyaishi. Na unaona anajaribu vile na wana wa Israeli, anawaongezea kazi maradufu, na pia anawaambia hapo awali mlikuwa mnaletewa matofali lakini ama mchanga, lakini wakati huu basi nyinyi ndio mtakuwa mnatafuta, na ile kazi hatutaipunguza, tutahitaji yale idadi ya matofali na ambayo mlikuwa mnayatengeza, ile idadi bado ndio tunayohitaji, lakini bado mtaenda kujitafutia hizo bidhaa zote zinazotumika kuunda yale matofali. Na unaona hiyo ilikuwa kazi ngumu, na ili wasiweze kufikiria kuhusiana huyu Mungu, kuhusiana na kuabudu Mungu. Na hivyo ndo shetani ametega mawazo yetu, ametupa kazi nyingi. Unapata hata Jumapili hatuna nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na jioni ya leo nakuja kuzungumza na wewe, usiruhusu chochote kuweza kuchukua nafasi ya kumwabudu Mungu katika maisha yako. Tenga wakati wa Mungu na angalia hata ile kazi unayoifanya, angalia zile biashara unazofanya, zimechukua nafasi ya Mungu, zimekufanya kusahau hata wakati wa Mungu maishani yako. Umesahau hata wakati ambapo unastahili kumwabudu Mungu. Umekuwa so busy mpaka hata ulikuwa unaenda kwenye ibada hauonekani. Ulikuwa katika ibada za Mungu, sifa pale hauonekani sana, kwa sababu kuna jambo na ambalo limetokea. Ndiyo Mungu amekubariki na kazi, lakini hakukubariki na ile kazi kukuondoa katika maabudu yake. Na unaona huu ni mtego na ambao yule mwovu Ibilisi anautumia na ili kutuondoa katika njia za Mungu. Unaona Farao anapotambua Waisraeli wataacha kumtumikia na kwenda kumwabudu Mungu wao, anawaongezea kazi mara mbili. Na hivyo ndivyo shetani hata siku za leo anavyofanya. Licha ya kwamba tumemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anahakikisha anatufanya kuwa busy na hata zaidi tusipate wakati wetu na Mungu. Maana tunapopata ule wakati na Mungu, pale ndio uhusiano wetu na Mungu unakuwa sawa, unakuwa wa karibu. Tunaanza kumwabudu Mungu kwa kumuelewa. Mungu anaanza kujifichua katika maisha yetu. Lakini hili ndilo Farao hakutaka, ndio maana aliwaongezea kazi. Na hivyo msikilizaji, mimi na wewe siku ya leo tunastahili kumshukuru Mungu, maana kuna neema na ambayo imeachiliwa juu yetu tunapomtii Mungu na tunapolitii neno lake. Lakini kwetu ni kutambua hizi mbinu. Kama ni kazi, hakikisha kwamba ile kazi haitachukua nafasi ya Mungu. Hakikisha ile kazi haitachukua ule muda na ambao ulikuwa unautumia kumwabudu Mungu. Kama wewe ulikuwa mshirika pale kanisani, ulikuwa mhuduma, hakikisha ile kazi auiache, kwa sababu hii ni mbinu na ambayo shetani anajaribu kuitumia, na anaitumia ili kutuondoa mbali na ule ushirika, mbali na kumwabudu Mungu. Maana kuna nguvu katika kuishi na katika maabudu naye Mwenyezi Mungu. Maana utaweza kuondokea dhambi, utaweza kuelewa mbinu zote, na hivyo anataka ukuwe so occupied.
Na ili usiweze kutambua lolote. Maana unapofika pale kwako, kama umekuwa katika kazi, ni kulala tu, hata ukumbuki kingine. Hata ndo maana familia zetu ameziingilia, kwa sababu hatuna wakati na zile familia, na Mungu hataki. Kwa maana hiyo familia umepewa pia ni njia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Unapoiendesha katika njia zinazostahili, ni katika Ukristo tunastahili kuwa mfano mwema katika ya maabudu. Tusiweze kuruhusu muda wake Mwenyezi Mungu maishani yetu kuchukuliwa. Na tutafanya vipi vile? Ni kuhakikisha kwamba tunamruhusu Roho wa Mungu anachukua usukani katika maisha yetu. Tunasoma neno la Mungu na pale atatuongoza katika njia zinazostahili. Wakumbuka siku moja Yesu Kristo akawa anapeana mfano wa mbegu, na akasema ile mbegu ilikuwa ni neno la Mungu, na akaweza kutoa moja ilianguka kwenye mwiba, nyingine ikaanguka kwenye mchanga wenye rutuba, nyingine ikaanguka kwenye mwamba. Na pale mfano mzuri unaposoma pale Marko sura ya 4 mstari wa 16, kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiishi kulisikia lile neno mara ulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikatokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara ujikwaa. Na hilo ndio shetani anataka. Hataki ulipate neno la Mungu na hataki ulitende. Anataka tu ulipate ndio usemage umeokoka, lakini wakati majaribu yanapokuja unajipata wewe ndo mtu wa kwanza kubackslide. Unajipata wewe ndo mtu wa kwanza kuingia kwenye yale majaribu. Lakini Yesu Kristo anataka pale tunapolipokea lile neno la Mungu tuishi katika ushirika. Na pale unapohudhuria ibada, pale unapomwabudu Mungu katika ile njia unayomwabudu nayo, uhusiano wako unakuwa karibu na Mungu, msikilizaji na mtazamaji wangu. Kwa hivyo cha muhimu zaidi, usiruhusu shetani kuchukua muda wake Mungu maishani mwako. Ni wewe kutambua hili. Yeye anahakikisha na to keep busy, na ili tusiwe na wakati na Mungu. Lakini ni sisi kama Wakristo tulipewa msaidizi na ambaye ni Roho Mtakatifu, na lile neno la Mungu na ambaye ndio mwongozo wetu, ndio taa wetu. Kwa hivyo soma neno la Mungu, achilia Roho wa Mungu, mruhusu akuongoze, na pale utaweza kuzitambua zile mbinu na ambazo zitakuondoa katika njia za Mungu. Barikiwa zaidi. Baba, nakushukuru na nakuheshimu jioni ya leo, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa neno lako Mungu wetu. Tuwezeshe Baba kutembea katika njia zako na pia kutambua mbinu na ambazo yule mwovu anatuondoa katika njia zako na katika maabudu ya kweli. Mfalme wetu, tunakutukuza na tunakuheshimu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Jina langu ni BensonMwanza. Kupata hili neno, subscribe kwa YouTube channel yangu BensonMwanza, na utakuwa unabarikiwa kila wakati. Kwaheri kwa sasa.